Leo nimekunywa. Leo nimekunywa kwa pesa yangu. Leo nimekunywa kwa pesa yangu na niko sawa.
Amekufa mara gani tena?
Nani ananiita?
Mzee, mzee, nini mbaya?
Nani? Ah,
Huyu ni baba ya nani ya Safari huyu?
nini mbaya?
Mzee, mzee niwaite ama nimpeleke?
Nini mbaya? Nini mbaya?
Wewe fanya hivi.
Si hapa ni kwa malazi.
Hapa si kwako, hapo umelala kwa shamba yangu. Wewe amuka nikupeleke kwako.
Kwangu ni wapi?
Huko hivyo juu huko. Huko kwa WANDIAKA huko.
Kwangu ni wapi?
Huko juu.
Kwangu ni wapi?
Huko hivi.
Mimi nimelala kwa malazi, hapo ni kwa kitanda.
Hapana, hapo si kwa kitanda.
Eh.
Hapo huko kwa shamba yangu.
Nipeleke kwangu.
Naacha nikupeleke kwako.
Na unipeleke polepole.
Sasa huyu mzee ndio unaenda haraka, afu kwanza huyu ni mzito.
Unaona? Mzito vitu gani?
Kwani mzito?
Kwani umenibeba kwa mgongo na unasema mimi ni mzito?
Hapana.
We nipeleke kwangu, mtoto wangu ako huko anaitwa Safari.
Eh, namjua.
Eh, huko ndio kwangu.
Eh, namjua.
Hapa ni kwangu.
Eh, umefika.
Wapi?
Hapa. Safario.
Hapa ndio kwangu.
Eh.
Hapa ndio kwangu.
Eh, hapa ni kwako.
Hapa.
Safario.
Eh, Safari yako wapi?
Safario.
Eh, huyu jamaa kwa eh?
Baba yako hapa hivi.
Mzee naye.
Mimi nimekunywa pombe kwa pesa yangu.
Ah.
Kunywa eh?
Baba. Sasa nani alikupea hii mambo ya pombe?
Pombe gani sasa?
Hmm?
Wewe unaninunulianga pombe?
Sasa ulituacha njaa hata huwezi toa pesa ya korokoro hapo tukule.
Sasa wewe achana na mimi.
Hmm? Umempata wapi baba?
Nimempata tu kwa ndugu zangu huku juu huko.
Ah. Uko sure amelewa?
Eh.
Ni nini nani ananiguza guza?
Na alikuwa na pesa ama hakukuwa na pesa?
Hata siwezi jua juu sijampiga affection kwa mfuko.
Mbona sikuamini?
Serious.
Wewe angalia huku chini, mimi niangalie huku nione kama kuna pesa.
Sasa huyu ni
Na huyu mzee naye mambo ya pombe. Sasa achane tu naye. Hmm?
Nini?
Umepata huko chini?
Huku hakuna chochote.
Oh, nimepata ndio hii. Eh. Sasa wewe kula hii.
Ah, buda, mbona unanichocha na mimi nimemleta.
Buda nini mbaya? Huyu ni baba yangu bwana. Wewe kula hii 50.
Mimi nimemleta, wewe kula hii.
Sasa wewe fanya hivi, kula hiyo kwanza.
Wewe fanya hivi.
Acha maneno mingi, kula hiyo kwanza.
Wewe tufanye hivi, cheki.
Ah. Huyu ni baba yangu unajua hivyo. Acha kierere.
Ana nimejua ni buda yako ndio, lakini wewe si unichapichie hizo, shika hizi.
Acha mbwembwe bana. Ah. Nikuchapishia huyu jamaa amelewa bana, atasikia hiyo story. Wewe achana.
Hakuna.
Fanya hivi, chukua hiyo.
Ah. Saa haina shida.
Acha nimpeleke kwa nyumba.
Wewe kwa nyumba,
Saa wewe mpeleke.
Hii mambo ya pombe alifanya hata mama yangu akaenda.
wewe kwa nyumba nilala.
Acha nikusaidie.
Kwani mama yako
Wewe pepe kulia, pepe kulia.
alitoroka?
Sio ndio ulifanya.
Toroka.
Wewe usifurute huo mkono.
Haya sawa.
The next day.
Hey. Kwani jana nilikunywa pombe gani? Ni mbaya kabisa. Hey. Na pesa yangu kwa mfuko sioni. Aya, acha nitoe koti nilikuwa nayo jana. Nilikuwa na koti jana. Nilikuwa kwa Sifuna na kunywa pombe yangu jana. Na nilikuwa na balance yangu. Balance yangu ilikuwa. Hii ulevi nayo na kupoteza pesa. Safario.
Hey. Nini mzee?
Mambo.
Poa. Umeshaamka.
Nimeshaamuka bwana. Nimeamuka lakini sioni doo yangu bwana.
Ndo gani?
Na mambo unaniibianga pesa yangu baba.
Sasa nakuibia aje pesa? Wewe
Mimi nikulipia school fees. Ni sasa pesa yangu inapotea aje?
sasa school fees na pesa kupotea inaingilia wapi? Hmm?
Mimi jana nilikuja hapa kama sijui nilifikaje hapa. Nani alinileta kwanza?
Kuna rafiki yangu anaitwa Wangila ndo alikuleta. Na tukatafuta hata nikamwambia kama mzee maybe alipoteza pesa, akasema hakuna pesa.
Kwa Sifuna kwa kituo cha hii niibia yako pesa. Mimi pesa yangu ilipotea na nikilewa dakika ya mwisho mimi nilikuwa na pesa.
Ah, sasa mimi hiyo.
Sasa ni kama mliniibia pesa.
Sasa nani alikuibia?
Wewe na huyo kijana Wangila.
Nikuibia pesa alafu tukule shebebe hapa. Ama hukuona jana tukikulia shebebe?
Ah.
Hmm? Mahindi hata haikukua tukakula shelpi. Wewe mzee bana, hiyo ni kelele yako bana.
Okay, yo, okay, wachana na hiyo story basi. Na hiyo takataka mbona utoa hapo ni ya ng'ombe?
Sasa nilikuwa nataka kutoa, nilikuwa nataka kukupigia chai ama hutaki kunywa chai uko sawa?
Sasa chai mimi naenda kutoa loko. Mimi naenda kutoa loko, mimi sikunywangi.
Sasa tena mambo ya loko na jana umeibiwa pesa.
Ah, nitafika huko atanikopesha tu. Wacha mimi.
Wewe acha kukopesha na mimi nimefukuzwa school fees hapa.
Wewe fanya shughuli bwana.
So achana na pombe hata maybe mama anarudi bana.
Wewe fanya yako tu shughuli nyingine. Sasa mama yako pombe nilimfukuza.
Si ni pombe hii tabia yako ya kulewa kila siku.
Si baba yangu amekunywa pombe hii miaka yote na mama yangu hako haienda. Si mama yangu tu anaenda, si Tulungimo tu alienda.
Sasa hiyo siturungi ndio nini? Wewe acha kuongea vitu zenye uelewi mzee bana.
Si Tulungu ni kitu ako na kichaa kwa kichwa.
Kichwa ni nini? Ah. Wewe umeanza kutukoroga bana. Pia utafanya pia mimi nitoke kwa hii boma nikuache.
Alafu hapana, mimi wacha mimi nitoe loko.
Sasa logo ya kitu gani? Si ukae kwa nyumba nikupikia hata kama ni uji ukunywe.
Ah, hapana hapana. Mimi unaona vile mwili inatetemeka hivi, kama nisipokunywa pombe mwili wangu inatetemeka.
Na haki ya Mungu ipo hapo itakupeleka pahali wewe.
Pombe inapelekanga watu wapi?
Ruto alisema mambo ni matatu na utachukua hiyo ya tatu na utaenda mbinguni, wacha nikwambie.
Na rais wetu Uhuru Kenyatta sasa alikunywanga pombe na akatuongoza vizuri.
Na aliacha madeni mangapi?
Ah, wewe acha, wewe fanya yako shughuli huko kidogo.
Ah.
Wacha mimi nipumzike, ndaenda kwa kituo za nini?
Lakini mzee atupelekani vizuri.
Makatai. So nataka nikupeleke wapi? Tupelekane vizuri aje?
Atupelekani na wewe vizuri.
Nilikujengea nyumba, hii nyumba uliipata hivi.
Na hii shamba si ni babu alikupea. Ulinunua yako.
Sasa kama babu yako alinipa, unataka niuze sasa? Unajua hata nikiuza ni ya baba yangu, si ya babu yako.
Uuze ya nani?
Baba yako alinipatia mimi.
Pia mimi ni hiyo mambo yako mimi sikuelewi.
Ah, wewe.
Wewe enda tu nyumba kwa nyumba ulale. Leo hautoki hapo ndani.
Hapana nisomee kwa boma yangu. Wewe ni kijana wangu, hapana nisomee. Kama unitaki toka hapo ndio ishi kwa land.
Mzee bana hii. Sasa niishi kwa landi wapi na niko na nyumba hapa?
Mimi bado nimekuambia.
Ati kwa landi? Wewe mzee.
Hawa watoto jana ni kama waliniibia pesa yangu. Juu mimi najua tu kwa Sifuna waibiangi mlevi. Hata kama nilikunywa nikapitiliza kiasi. Hata kama nilianguka kwa mtaro. Najua tu hawa watoto ndio. Na wewe ni kijana wangu tu anameniibia pesa. Hiyo pesa mimi nilikuwa nayo kwa mfuko. Hata nikilewa nikifunika macho nilikuwa na hiyo pesa. Leo acha nifanye hivi. Niende nilewe, sikunywi, nienda kunywa tu kidogo nijifanye nimelewa. Nipate nimeanguka chini wanilete. Tawashika tu. Aende nifungule.
A few moments later.
Unajua kijana akiwa angeliona unanisaidianga vitu zingine.
Unajua mimi nakusaidia sana bwana.
Lakini
Saferio.
Hey.
hii pombe naye nakunywa.
Bana, huyu baba yako huyo.
Unasemaje kiongozi? Huyu mzee na amezoea kulewa bwana. Hata kutosha.
Bwana
Sasa
Unajua amezoea hivi.
ulinichosha.
Lakini najuanga akosangi kitu.
Unajua jana ulinichuja bwana.
Ya kwanza. Hii pesa tutagawana tu usijali. Unajua pesa ya bure nayo.
Lakini sasa leo tunakula tu draw draw 66 bwana.
Sasa tunagawana tu vile wote tunagawana.
nyinyi ndio mnanibianga.
Ah.
Niliwaambia ndawashika.
Mzae bwana.
Hiyo pesa umeshika kwa mkono ya nani?
Hii ni karatasi mzee.
Hii ni karatasi. Hizi ni pesa yangu. Eh?
Hapana.
Hizi ni pesa yangu.
Wacha tukuelezee wewe.
Niliwaambia jana mnanibianga, mnasema hamnibiangi.
Si ulikuwa umelewa mzee.
Mnadhani mimi ni mlevi?
Sio ni mlevi.
Wallahi mtaingia kwa nyumba mtaniambia. Mtaingia kwa nyumba.
Mzee, tusamee tu, tusamee.
Ah, twende.
Mzee, hizi vitu ni za kuongea.
Twende wewe.
Mzee.
Nyinyi hamwezi leta hii kwanza, hii pesa kwanza mnaweka mfuko. Leta hii pesa.
Hivi vitu za kuongea bwana.
Mzee, tuelewe tu.
Wewe, tuelewe.
Tuelewe.
Wacha ni
Ni njaa mzee.
wewe, mnaniibia. Wewe.